Hapo kesho Tanzania Taifa Stars inatupa karata yake dhidi ya Simba wa Milima Atlas kwa maana ya Morocco, mchezo ambao unakwenda kutoa hatima nani anakwenda hatua ya nusu fainali katika mashindano haya ya CHAN msimu huu. Pengine Stars inaweza ikaandika historia kwa wino uliokuwa bora ambao utaishi milele na milele. Je, uwezekano ni upo kwa Tanzania kuweza kusonga mbele? Niko na Watanzania ambao wana imani ya kusema kwamba hii tunakwenda na hili hapa nyumbani linabaki. Ile kauli bado iko, kwa sababu kigogo ambaye amekuja robo finali ni mgumu vibaya mno. Vipi mwanangu? Hili linakuja sasa. Wakati tunaanza kampeni tuambie hili hapa linakuja vipi sasa?
Naendelea kuwekea msisitizo kama Uchebe Yanga, Uchebe wa sasa hivi, Uchebe wa Chani, Uchebe wa Taifa Stars, kwamba msimamo wetu ni ule ule. Tulisema uzinduzi wa kwetu, maeneo ya Chani ya kwetu na kombe linakuja. Huu ndio msimamo ambao tunaenda nao. Kesho tuna mchezo dhidi ya Morocco.
Simba wa Milima Atlas hao.
Milima ya wapi? Mmenielewa? Wao wanaona kama ni taifa, wanavyozungumza Morocco wanaona ni taifa. Sisi tunaona ni kitongoji ambacho kipo hapo Kinondoni. Unajua
Kenya wanasema wamewapa kama zawadi, mumpokee, na wamewasindikizia na nyimbo safi kabisa kutoka kwa Simba la Masimba Diamond Platnumz akiwa na Chege, ya kwamba mpokeeni, wamewapa kama zawadi. Je, ninyi mnaweza kumfunga Morocco?
waambie kwamba tunawaambia Wakenya bora wawe wastaarabu. Huyu mwenzao waliomtuma kuja Tanzania kaingia kwenye tanuli la moto.
Kaingia?
Kwenye tanuli la moto mbele ya Taifa Stars. Taifa Stars tutawaunguza Morocco kama tunavyotaka.
Kipi kinakupa jeuri basi ya kusema mpaka ameingia kwenye tanuri la moto, na tunafahamu ya kwamba pale ndo kwenye mpira wametuacha mbali sana, lakini unasema ya kwamba wameingia kwenye tanuri la moto. Kipi ambacho sasa kinakupa jeuri ya kuamini ya kwamba Stars anakwenda kufanya maajabu mbele ya Morocco?
Sisi tumekuwa ni bora kwa safari hii. Kwa karne hii tuseme Taifa Stars wachezaji wetu wameimprove kuliko kipindi kingine chochote. Umenielewa? Mimi naamini kwenye kundi lolote sisi Taifa Stars tungepangwa bado tungeongoza kundi. Sisi ndio pekee tumemaliza kundi bila kufungwa. Tumeruhusu goli
Na Kenya pia hawajafungwa, wamesali.
wamefungwa nani? Sawa, wametoa sare, lakini na wao wameruhusu goli moja. Ndio maana nasema sisi pia sisi tumefuzu mapema kuliko wao.
Wao walikuwa kwenye kundi la kiume wanasema.
Hakuna kundi la kiume. Le kundi lilikuwa la wapika mboga tu.
Wanataka kuwapima kwa huyo ambaye ametoka kwenye kundi lao sasa.
Sasa nataka tuwaambie kwamba wao si waliwapiga kimoko? Si walipiga kimoko? Sisi hatuwapigi kimoko hao. Tunawalalua kama nyimbo ilivyosema Juma Nature, tatu bila tatu bila tatu bila, wamebana wameachia, tatu bila tatu bila tatu bila. Ndio hawa sasa Morocco ameisha kuja kwenye mfumo.
Kama unaona wachezaji gani wakiingia kwenye neti siku ya hapo kesho, kwa maana ya kwamba wakitumbukiza mpira kwenye wavu?
Kwanza mimi kesho namuona kabisa Idi Nado anaenda kufunga goli.
Idi Nado.
Idi Nado namuona kesho anaenda kufunga goli.
Mwingine?
Lakini Clement Mzize bila kusahau. Akijichanganya Morocco, hat-trick ya Clement Mzize naiona kabisa.
Hat-trick. Unaiona?
Wakijichanganya tu, wajifanya wanatujua au wanatumudu, au wakafananisha Taifa Stars na Kenya. Ndio wanaliwa vibaya.
Lakini Watanzania wengi wamekata tamaa na kusema ya kwamba mwendo tumeumaliza, na Wakenya wakisema asante kwa kushiriki Tanzania.
Inawezekana wanaokata tamaa ni wa Kenya tu. Umenielewa? Ni wa Kenya wanaoishi Tanzania. Ndio wanajaribu kutushawishi kwamba na sisi tuingie kwenye mfumo wao wa kwamba game ya mwisho tumemaliza mwendo. Sisi wa Tanzania tuna imani kubwa na kikosi na wanajeshi tuliowapeleka, umenielewa, kupambana na Morocco. Morocco ni kaka sehemu, ni kakipande. Sisi hapa kaka sehemu ambako anapatikana wapi? Pale Kinondoni. Na ndio maana nisisitize tena kwamba Morocco sio taifa kubwa. Sisi hapa ni mtu mmoja tu ambaye ni kocha. Umenielewa?
Ungependa kuwaambia nini sasa Watanzania kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, Taifa Stars dhidi ya Morocco? Lipi neno lako sasa Uchebe Yanga? Tuna imani ya kwamba ni influencers ambaye unakuwepo kila Taifa Stars inapokuwepo, na siku ya hapo kesho, neno lako kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Kwanza cha kuambia wasikate tamaa. Tuende tukiwa na imani ya kwamba tunaenda kupata matokeo. Kama tulivyoenda na imani kubwa kwenye mchezo wa kufuzu AFCON na Guinea, basi hata hii tuende tukiwa na imani kubwa kabisa kwamba tunaenda kufuzu.
Kucheza na Morocco na sisi tunaenda kufuzu kwenda kucheza nusu fainali. Haya matumaini tunayo, wachezaji wa uhakika wakenye kutuvusha kwenye hii safari tunao, hatuna mashaka.
Mnaingia na mchezaji gani kama last born na kauli ya siku ya hapo kesho?
Mimi nataka niseme kabisa Yusuf Kagoma. Yusufu Kagoma mkata umeme.
Kagoma.
Wewe kama kwenye ubongo kuna ubongo wa aina tatu. Wewe ndio umeshikilia pale katikati.
Akate kate kabisa.
Yes, wewe ndio ubongo wa kati ambao unapeleka mawasiliano ubongo wa mbele, ubongo wa nyuma.
Kwa nyuma.
Taarifa zote unazicontrol wewe. Kwa hiyo hakikisha kesho wale Morocco wasiwafikie Dickson Job, Ibrahim Bacca, wakina Zimbwe Junior pamoja na nani na Shomari Kapombe. Hao watu hatutaki waguswe. Mmalize kazi nyinyi bwana Kagoma pamoja na Mudathir Yahya. Kazi kata.
Kata kabisa.
Yaani tuko tayari hata mkipewa kadi nyekundu dakika 90 matokeo yapo kwetu. Tuko tayari kuwatunza.
Mko tayari?
Kuwatunza. Tena kesho mimi nataka niseme kwa huu mchezo kama wadau wa mpira Tanzania, naomba tutembee hata angalau na bukubuku 2000 tuende kwa ajili ya kuwapa morali kubwa wachezaji wetu baada ya kupata matokeo, tuwatunze.
Lakini Uchebe, umezungumza na Watanzania. Engo ya pili kwa upande wa wachezaji, labda ulikuwa na lipi la kushauri sambamba na benchi la ufundi Julio pamoja na Juma Mgunda ikiongozwa na Hemed Morocco, labda neno lako ni lipi na wachezaji kwa ujumla?
Mimi niseme kwamba kwenye benchi la ufundi mimi naliamini kwa 100%, kwa sababu kwa kuangalia michezo yote minne ambayo tumecheza hapa Tanzania nani pale Benjamin Mkapa, nimeona kuna mabadiliko ya tofauti tofauti ya kiufundi, na hayo ndio ambayo yalitusababishia sisi kuvuka kundi tukiwa na alama 10 bila kuruhusu kufungwa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mimi naenda kusema kwamba uongozi wa benchi la ufundi likatulize kama lilivyotulia kwenye mechi 4 za makundi. Hii hatua hatuhitaji papala kwamba wanasema hapa sasa kwamba umesukuma ukuta kama hujadondoka ni sawa na kazi bure. Sasa kesho natakiwa tukaonyeshe kwamba hatukufanya kazi tu ya kusukuma ukuta, ukuta umedondoka.
Ukuta?
Umedondoka.
Unajua kilugha?
Yes.
Hebu mwambie kikabila.
Ndicho bado hotiare tusume mulukuta urukuta ludimile.
Wala shukrani sana.
Mimi nashukuru sana. Tuende tukaisupport Taifa Stars. Taifa Stars ni ya kwetu na sisi ndio Taifa Stars. Twende tukiwa na morali kubwa, wachezaji tukawape hamasa ya kutosha. Wanavyosikia kelele zetu tunataka bao bao bao. Ile na wao inawaletea morali kubwa zaidi kuendelea kujituma na kutafuta goli la ushindi kama tulivyocheza ile goli la Shomari Kapombe. Nguvu ya mashabiki ilisikika huku. Tunataka bao bao bao. Shomari Kapombe akacheza kama Ashraf, wanasema Ashraf Hakim yule wa PSG akajibadilisha kutoka huku kuwa fullback na kwenda kuwa striker pale, katupia bonge moja ya goli.
Kama unaiona hivi
Kama naiona tena. Kama naiona We,
tena. Unaniahidi nini sasa tutakapokutana kesho mara baada ya mchezo kutamatika?
Mimi kesho naamini inawezekana ninapotoka uwanjani hata sauti nikawa sina.
Utakuwa?
Na hata sauti inakuwa sina. Furaha nitakayokuwa nayo pale Benjamin Mkapa. Ikiwezekana mkawa mnaniita bubu vipi? Kwa sababu ya kushangilia kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri na tunacheza nusu fainali. Na nusu fainali malengo ya kucheza fainali. Sisi tunawaambia hii tunabeba.
Hii tunabeba ni maneno yake Uchebe Yanga. Niendelee nitoe shukrani za dhati kwa ninyi wote ambao mlikuwa nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe fanya hivyo haraka ili wa kwanza kabisa kuweza kupata notification zetu zile ambazo zinaruka kila itwa usiku. Tunazunguka katika aga za kimichezo na tulikuwa na Uchebe Yanga, alikuwa akizungumza kuelekea mchezo wa kesho Tanzania dhidi ya Morocco, Simba wa Mlima Atlas. Langu jina ni Njiva Othman, nikwambie tu sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena.